Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Episcopal Anglican Media, karibu sana katika kipindi cha kujua yale yaliyojiri wiki nzima, lakini leo nitakupatia nafasi ya kujua kwa ufupi yaliyotokea mwezi mzima. Nikikutangazia haya ni mimi mtangazaji wako Steven Spiriani Mwangosi. Baki nami na wala usiondoke. Jimbo jipya la Episcopal Anglican limeendelea kukua siku hadi siku, lakini pia limeendelea kujizolea wafuasi wengi kila itwapo leo. Na haya yamejidhihirisha zaidi katika ule mkutano wa Injili uliofanyika pale Mpwapwa kuanzia tarehe 28 ya mwezi uliopita wa 4 mpaka tarehe 5 ya mwezi huu, na maanisha ulikuwa mkutano wa wiki nzima. Wote waliopata nafasi ya kufika katika mkutano huo waliendelea kusema kwamba walibarikiwa sana. Na mkutano huo uliendeshwa na Kasisi Mkuu Elia Mwame akishirikiana na wainjilisti mbalimbali akiwamo mwinjilisti Jonas Chikusi, lakini pia kwa huduma ya uimbaji walikuwepo kwaya yetu ya Yeriko, bila kuwasahau Mtakatifu Matayo. Na wengi wa watu ambao walihudhuria katika mkutano huo waliendelea kusema kwamba waliguswa zaidi na hotuba ambazo alizitoa Baba Askofu Mkuu Elibariki Kuta kwa njia ya mtandao, na hasa ile hotuba ambayo alielezea mambo 7 muhimu ambayo yapo katika katiba yetu. Nafikiri ni muda wako pia wewe unaweza kuifuatilia katika YouTube channel yetu uone hivyo vitu 7 ambavyo viko katika katiba yetu ni vipi. Kama haitoshi, wiki hii pia kanisa letu la Episcopal Anglican Province of Tanzania limepata pia nafasi ya kufungua parishi mpya pale Mkoka, na hii ilikuwa ni tarehe 19 mwezi huu ambapo mtumishi wa Mungu Mchungaji Haruni Kuta alipata nafasi ya kwenda kufungua parishi mpya pale, na mpaka hivi sasa tunapozungumza, manake hata Jumapili ya leo watu wanaendelea kusali pale. Lakini sio hivyo tu, hata huko Mpwapwa pia zimepatikana parishi tatu, ikiwamo parishi ya Mazae ambapo mkutano ulifanyika, lakini pia kuna parishi ya Idilo, lakini bila kusahau kuna parishi ya Chamhawi. Kama ilivyo ada, kama tunavyofahamu kwamba hivi karibuni tunakusudia kuwa na ligi kubwa sana katika jimbo letu. Jana viongozi, na maanisha kamati ya michezo, walikaa kikao kujua ni yapi ya muhimu kupanga kuhakikisha kwamba ligi hii inakuwa ligi nzuri, ligi ya kusisimua. Na uzuri tunaye ripota wetu katika kikao hicho, nazungumza Eliabi Msimba, wakati huu yuko huko. Basi tusikie machache kutoka huko na tujue wamejipanga nini au wamekubaliana kipi. Eliabi Msimba, karibu sana.
Asante sana studio. Tunashukuru kikao kimeisha salama kwa sasa hivi. Sasa ni walete wajumbe ambao walikuwa wamehudhuria kikao. Nianze na mjumbe ambaye tulikuwa naye kwenye kikao. Karibu mjumbe kwa ajili ya kutupa mambo ambayo mmejadili kwenye kikao. Karibu ndugu Nelson, karibu hapa. Tutakuhoji mambo mawili machache machache hapa. Karibu hapa.
Asante, mimi nashukuru kikao chetu kimeenda salama, na hapa tulikuwa tunapanga panga kuhusu ligi yetu ya Diocese ya Mlali.
Ndio.
Timu zetu kwa ujumla, ligi yetu itaanza sio muda mrefu.
Ndio.
Tuna timu mpaka saizi 16 kuanzia Mpwapwa, Mlali, Ng'umbi, Chiwe, kwa ujumla makanisa yetu yote.
Ndio. Sawa sawa.
Haina muda mrefu tutaianza.
Unaonaje vijana wanachukuliaje hili?
Vijana kwa kweli kila mtaa unaopita vijana wanaipokea kwa hamu kubwa sana.
Ndio, ndio.
Ligi yetu walikuwa wanasubiri kwa hamu kubwa sana.
Aha. Kubariki sana, usimamie vizuri ili ligi iende vizuri.
Haina shida, tunashukuru.
Asante, asante sana. Karibu kiongozi kwa ajili ya kutupa mambo machache ambayo mmejadili kwenye kikao. Karibu.
Asante. Mimi nishukuru kwa sababu ya kikao kilivyokwenda vizuri na namna ambavyo kilikuwa na nguvu ya kipekee, namna ambavyo watu walivyopokea na kuleta majina yao ya hawa wachezaji na majina ya ligi.
Ndio.
Kwa kweli yameenda vizuri.
Ndio, ndio.
Na mpaka sasa tumeona kwamba tunavyo vitu vingi ambavyo tunaweza tukawaonyesha watu, vipawa vingi tunaweza tukaonyesha watu na namna watu wanavyoweza wakahamasika namna ya kuweza kuingia katika kanisa letu, maana ni vitu vichache ambavyo havipo katika, ni mambo mengi ambayo tumeyafanya sisi ambavyo kwa upande wa wenzetu havipo vitu vya namna hiyo.
Ndio. Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ligi yenu mnatarajia itaanza lini labda?
Ni tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka huu.
Tarehe 10 mwezi wa 6.
Ndio.
Okay, itafanyika wapi na wapi labda viwanja vya?
Ina viwanja viko kama vitano kama sita hivi.
Ndio.
Ambavyo tumeona itakuwa ni vizuri tukifanya namna hii. Viwanja vyenyewe vitakuwa Chiwe,
Ndio.
Ng'umbi, Pemba Moto, Mlali, Iduo na Mpwapwa.
Aha, okay.
Ndio.
Sawa, sasa hebu unaweza kutuelezea kwamba hii michezo italeta fursa gani kwa vijana?
Kuna fursa kubwa kwa sababu tayari kuna michezo ni kitu ambacho ni kama ajira. Kwa hiyo nina imani kabisa watakapokuwa wanafanya namna hii, sio sisi tu pekee tu kwenye kanisa, lakini tutakuwa tumeionyesha jamii na watu wengine na wachezaji wakubwa kuja kuangalia vipawa vya wachezaji kwenye kanisa letu la Episkopo, na hatimaye wanaweza kachukuliwa kwenda kucheza hata timu kubwa.
Asante sana.
Asante.
Sasa nikushukuru mchungaji, Mungu akubariki sana, endelea kusimamia vizuri ligi yetu ili watu waone utukufu wa Mungu kupitia ligi hii.
Asante. Asante, asante. Amina, amina, amina.
Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana studio. Basi hayo yalikuwa ni mahojiano machache kwa ajili ya viongozi ambao walikuwa wameshiriki kikao hichi. Hayo ni mambo ambayo yataendelea kutokea kwenye ligi yetu hii. Nafikiri watu wengi sana mtafurahi na mtaenjoy mioyo yenu kwa ajili ya ligi yetu. Mungu awabariki sana.
Naam, asante sana Eliabi Msimba na wote ambao mmepata nafasi ya kuzungumza. Nafikiri kwa hayo machache ambayo tumeyasikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Kuta, lakini pia tumeyasikia machache kutoka kwa mzee wetu Nelson Chaulema. Matumaini yetu mipango yenu ni mizuri na huenda mipango hiyo kama mtaifanyia kazi kama mlivyoipanga, tunatumaini kupata ligi ambayo itakuwa ligi nzuri na ya kusisimua sana. Baada ya kuzungumza hayo machache, lakini tunafahamu kwamba leo ni siku ya Jumapili na wengi mmepata nafasi ya kusali katika sehemu tofauti tofauti. Bila shaka unaweza ukatamani kutuambia machache kuhusu huko ulikosali wewe. Sio mbaya, unaweza ukaingia katika comment hapo ukatuandikia kwamba wewe umesali wapi na umebarikiwa na kipi. Lakini leo ripota wetu Eliabi Msimba amepata nafasi ya kusali katika parishi ya Mlali Iyegu katika kanisa la Mtakatifu Andrea. Bila shaka kunaweza kukaa kuna machache ya kutueleza, hivyo kama hamtojali tuungane naye tusikie anasema yapi. Eliabi Msimba, karibu.
Naam studio. Basi hapa tumetoka kwenye ibada, kwa hiyo ngoja tuzungumze na baadhi ya waumini ambao wameshiriki ibada. Naanza na mama hapa. Ibada umeionaje leo?
Ibada ilikuwa nzuri, nimefurahia sana kwa kweli.
Ndio. Ndio. Asante, Mungu akubariki sana. Basi ngoja niende na mwingine hapa.
Amina, amina, amina.
Ibada leo umeionaje?
Ibada ya leo imependeza sana na mahubiri yametuingia wote karibu.
Ndio.
Na maana ndio maana unaona hapa hata utokaji hatuwezi kuondoka sababu tunaona bado kama vile tuendelee kuwa na hiyo neno.
Ndio. Ndio.
Bwana, kwa kweli inapendeza sana.
Sawa. Basi mtu wa mwisho, ndugu yangu mpendwa, kwa jina unaitwa nani kwanza?
Oscar Sekwia.
Oscar. Ndio.
Ndio.
Ibada leo umeionaje?
Tunashukuru kwa kweli, ibada imekuwa nzuri.
Ndio.
Ibada imefanyika vizuri kwa kweli.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu kwa hali ya juu, na tunaomba siku hadi siku kama Mungu akitujalia tunafanya ibada ya namna hii.
Ndio. Sawa. Wito wako watu ambao hawajahudhuria kwenye ibada hii?
Tunaomba Mungu azidi kuwabariki.
Ndio.
Huenda wengine walikuwa na matatizo labda kuna hili na lile, wao kama binadamu.
Ndio.
Kwa hiyo tunaomba Mungu awabariki, siku nyingine tuwe pamoja.
Ndio. Sawa. Sawa sana, ubarikiwe sana. Basi nikiripoti hapa kutoka kanisani la Mtakatifu Andrea, mimi ni Eliabi Atanasio Msimba wa Episcopal Anglican Media. Asante sana. Kwako studio.
Naam, huyo alikuwa ni Eliabi Msimba akitujulisha juu ya yale ambayo yamejiri katika kanisa la Mtakatifu Andrea. Bila shaka hata wewe mtazamaji, unaweza ukawa na machache unatamani kutushirikisha pia kutoka kule ambako umesali, wala usipate tabu. Karibu katika ukurasa wetu, katika sehemu ya comment hapo tuandikie basi wewe umesali wapi na umebarikiwa na kipi. Mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi hiki, lakini nikukumbushe tu kwamba mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kijacho. Hivyo nikutakie kila laheri, lakini mimi nilikuletea matangazo haya ni mimi Steven Spiriani Mwangosi. Mpaka hapo baadaye, endelea kubarikiwa.